Mashambulizi ya makombora ya Urusi kwenye maeneo ya makazi katika mji wa pwani karibu na mji wa bandari wa Odessa nchini Ukraine mapema leo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 18 wakiwemo watoto wawili.
Video ya shambulio hilo la kabla alfajiri ilionyesha mabaki ya majengo yaliyoteketea kwa moto katika mji mdogo wa Serhiivka ulioko kilomita 50 kusini magharibi mwa Odessa. Taarifa za vyombo vya habari vya Ukraine zimesema makombora yalilenga jengo la ghorofa nyingi na eneo moja la mapumziko. Andriy Yermak, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, amesema kuwa taifa la kigaidi linawaua watu wao na kuongeza kuwa kwa kujibu kushindwa kwa taifa hilo katika uwanja wa mapigano, sasa linapigana na raia. Naibu wa ofisi hiyo ya rais Kirill Timoshenko amethibitisha kufariki kwa watu hao 18 na watoto wawili. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Telegram, msemaji wa serikali katika eneo la Odessa Serhiy Bachuk amesema kuwa watu wengine 30 pia wamejeruhiwa. Huku hayo yakijiri, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen leo ameliambia bunge la Ukraine kwamba wanachama wa Umoja wa Ulaya unaweza kuafikiwa, lakini akalitaka kushinikiza mageuzi ya kupambana na ufisadi. Akihutubia wabunge hao kwa njia ya video, Von der Leyen amewaambia kuwa wameanzisha taasisi za kuridhisha za kupambana na ufisadi, lakini zinahitaji kuwa na mamlaka na watu wanaofaa katika nyadhifa kuu. Hotuba hiyo ya von der Leyen ilimwagia sifa bunge hilo na serikali ya Rais Volodymyr Zelensky kwa msukumo wao wa haraka na wenye mafanikio wa kuwa wagombea wa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Alisisitiza kwamba makao makuu ya Umoja wa Ulaya na mataifa wanachama wa umoja huo wanaiunga mkono Ukraine katika mapambano yake dhidi ya Urusi na ari ya kujiunga na umoja huo. Von der Leyen pia amesisitiza kuhusu haja ya kuendeleza mageuzi ambayo yalianzishwa tangu uasi wa Ukraine wa mwaka 2014 dhidi ya serikali yake ya awali ili kupambana na ufisadi na ubepari katika uchumi wake.